Naingia chooni bwana, hebu achana kwanza.
Haya. Kuna kitu kingine hapa. Kuna kitu sema mashabiki wa Simba mna vitu.
Kimefanya nini?
Ha?
Kitu kimefanya nini?
Kuna vitu watu wenyewe wanatembea navyo bwana.
Wewe umeona?
Ah, yaani mimi nahisi.
Hamna, utakuwa umeviona.
Nahisi natafuta uhakika.
Huwezi kuongea kama hujaviona. Eh? Ah, hebu endelea kutafuta basi.
Eh, sema bigi anatoa jasho hapa. Anasema Mwanza sasa, anasema anaenda njia ya shortcut.
Wenzako kwenye pikipiki, wewe unakimbia usitoke jasho kwa nini?
Hivi mama, safari kama hii ya Mwanza mnaondoka mnapigwa na kwaje?
Ah, kawaida. Yaani hayo mambo ya matokeo ni kawaida. Ukiwa mshabiki wa kweli huwezi kusema eti nikienda huko nikifungwa itakuwaje? Ah ah. Wewe unaenda na unaenda kwa kusema naenda kushinda.
Sema basi.
Tunaenda kushinda.
Sema mnamwaza sana Masau Bwire.
Masau Bwire ana nini bwana wewe?
Ah, wapi?
Yule
Ha?
Ah, wapi?
porojo tu. Sasa hivi Simba mpya.
Katika wachezaji ambao wamesajiliwa Simba sasa hivi. Naomba nitajie wawili unaokubali.
Mimi? Sijui hata nimseme nao.
Umewasahau. Umewasahau.
Yaani naona
Yaani mashabiki wa Simba ndio utawajua, ha?
mimi naona wote waliosajiliwa tu wote wazuri.
Sisi ndio Simba wenyewe, huwa tunaanza hivyo na wanatuona kama ndogo.
Lakini si uhakika kuna vitu.
Kama vipi unavyoviona wewe?
Vitu tu vitu vitu.
Tu vitu gani? Sisi tupo vizuri, tu vitu gani?
Tu vitu vitu tu vitu vitu.
Ah, kuna tu vitu vitu sisi.
Hamna tu vitu vitu.
Hatuna tu vitu vitu.
Al-Qaeda basi.
Mwanza bwana, mimi kwa kweli kwa upande wangu mimi na matokeo muda yote yanaweza kutokea yoyote yale, draw au kushinda au kufungwa, ila mimi naiombea timu yangu ipate ushindi.
Nyuma ya gari sijaelewa, nyuma ya gari kuna nini hapa?
Mwanangu unataka maneno ya hapa hivi?
Ha? Sema maneno, yaani mimi nilikuwa nasema kwenye sijaelewa kama kuna kitu sijaelewa.
Eh. Kitu gani ambacho hujaelewa ndani ndugu yangu?
Yaani nilikuwa nasema hamna kitu, kiko fresh.
Kiko fresh kabisa.
Kila kitu kiko fresh.
Kipo fresh kabisa.
Kiko fresh, kila kitu kipo fresh.
Kila kitu. Hakuna mbwembwe nyingi ndugu yangu.
Kwa hiyo huko nyuma turuhusiwi kufungua.
Hapo nyuma hutaki kufungua. Yaani hutaki kufungua kabisa.
Simba Platinum.
Ndio maana hapo unapoona hapa hivi kuna siri. Siri ambazo ziko humu ndani, unaona ni siri kubwa sana. Siri ambazo ziko hapa ni kubwa sana. Ni ya safari, yani watarajie kabisa.
Nimewaona muda ule mnaweka vitu haraka haraka, mara mabegi mara nini. Sasa nikana nasiuliza, jamaa wanaweka hivi vitu, wanaweka vitu gani?
Bwana, hapa ni usalama wa kutosha kabisa na wanasimba watarajie kabisa. Watarajie kabisa ushindi Mwanza.
Sawa twenzetu. Kuna begi umeliweka huko kama lina rangi la kijani kijani lile. Unalikumbuka Al-Qaeda? Sasa kwa nini ukaweka mbele?
Hamna. Al-Qaeda atembea na vitu vya kijani wala njano, watembei navyo kabisa. Unaona?
Sio la kijani kijani lile.
Hakuna.
Nimeona umeliweka mbele, umeliweka kwa nini hujaliweka mbele?
Hakuna, liko wapi? Liko wapi kabisa? Liko wapi? Liko wapi? Liko wapi? Liko wapi?
Mimi siwezi kujua, mimi siwezi kujua.
Liko wapi? Liko wapi?
Mimi siwezi kujua. Mzamo.
Oya.
Muda ule umesema kibakubaku sijakuelewa.
Ah, kibakubaku kinajulikana bwana. Kibakubaku kinajulikana. Sema kauli mbiu ya leo tunapoenda Mwanza huko tunasema kwamba yatakayowakuta huko kibichwa gobali udumba muogo utegugwe. Tunaambia kabisa lile gobali aogope muogo uliotegwa. Hiyo ndo kauli mbiu.
Yaani ndo nini hiyo sasa?
Ah, si ndio kibichwa gobali aogope muogo uliotegwa. Kibichwa gobali udumba muogo utegugwe.
Hiyo kibakubaku.
Ah, kibakubaku. Kibakubaku inajulikana, tukienda kule tunacheza mpira wa kibakubaku.
Ndo upi?
Kibakubaku si unajua ile ta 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 nyavu. Kwa hiyo hiyo ndio kibakubaku.
Kwa mfumo mpya kutoka Hispania.
Ah, si sasa.
Kwa Franco tena?
Aha, bwana we. Ndio tunaleta vitu vipya hapa. Unajua sisi ndio waanzilishi wa vitu vipya ambavyo vizuri.
Watu wakasema oh
Hata biriani umeona imeanzia wapi?
watu
Sasa hivi wenzetu wanaiga, oh, biriani biriani wanayo na wao. Sasa ile sio biriani.
wakasema watu
Wao ile wanayoicheza ile. Tukikutana hiyo tarehe 11 sijui. Ah, basi wao wakipiga biriani sie tunadokoa nyama. Nani?
Kambiaso.
Ah, kwenye mazoezi. Kwenye mazoezi si unatoa fungu hili unaingiza fungu hili. Kwani hizo mbili si wamerudisha dakika ya magharibi? Hizo mbili wamerudisha magharibi ambayo kila mtu anatakiwa kucheza. Walikuwa vikosi vya Simba B viko chungu mzima pale. Wachezaji wote rukuki wapo. Na kocha anataka kujua hawa wachezaji wangu, hawa sio wangu, hawa wako chini ni nini, wote hawaone kiwango chao ili mradi aweze kuwa na kikosi bora. Leo huko tunapoenda Mwanza, Mwanza tunakuja na kikosi chetu kile kile. Fungu lile lile la wachezaji wa kikosi cha kwanza. Lakini tumepanga kabisa kwenye hii tutautumia ule mti wetu unaitwa aufaja.
Mti
Au saja ule alopiga Musa kwenye bahari, alafu bahari ikachapa watu wakapita, ndio tunautumia huku. Wale wenzetu unajua wanatumia msalaka. Msalaka unapatikana huku Chalinze huku. Umeona? Huku Chalinze ambayo ukikuchapa mgongoni utomvu wake ule inaweza ngozi ikaoza. Sasa sisi tunatumia aufaja. Kwa hiyo wao na msalaka wao waende kule. Wale jamaa ujue hawachukui hela wale. Wale hawachukui.
Wewe pia.
Oh, ya. Na Mungu hawachukui mzigo wale. Wale hawachukui mzigo hata kidogo. Kwa hiyo wajipange kule. Kama wanatoa mzigo watoe mzigo kweli kweli.
Kwa nini
Wavunje kibubu kweli kweli. Mwaka huu GSM atafilisika. Nakwambia hiyo kaka. Wacha tuone.
Atafilisika kwa nini?
La la la, wale akiwapa mzigo awape mzigo kweli kweli.
Kampuni kubwa bwana. GSM wanaidhamini Yanga, wanaidhamini Coast.
Ndio nakwambia akiwapa mzigo mzigo kweli kweli.
Wanaidhamini Namungo.
Hawachukui mzigo. Kule mzigo hauchukuliki kule. Wakichukua atoe mzigo kweli kweli.
Wanafilisikaje watu kama hawa?
Ndo akitoa mzigo kweli kweli ndo hapo anaporudi kwa kipa. Si unajua ukitakaporudi kwa kipa ndo tayari shughuli imeisha. Si umeona ile mechi ya Ruvu Shooting? Mzigo hawakutoa, wametoa upande mmoja huku. Basi jamaa wamekaza.
Pande mmoja huku kwenye nani?
Si kwa hawa washika nani?
Nani?
Washika vibendera. Jamaa wakakaza, au kuona kwamba wamekaza. Jamaa wakakaza, wamekaza kweli. Mwisho wa siku mwamuzi akawalegeza. Ndio ile shida. Lakini alikuwa anakufa pale. Anakufa. Wanaosema oh pasi pasi.
Lakini Aucho yule Aucho yule hatari.
Wanakufa. Wa kawaida tu anacheza na nani? Anacheza na nani? Ngoja tarehe 11 Aucho kama hujamuona katiwa kwenye kwapa aonekani.
Kwa mpaka tarehe 11 Aucho tunaona anatia mahela, anatia kila siku.
Ngoja ifike. Subutu Mayele anatia wapi? Nani Kagere kacheza dakika 8 tu. Mechi moja, mechi nyingine kacheza dakika 10 tu, ana goli 2. Kwani Mayele si ana goli 2? Sasa mbona anaimbwa huyu Mayele anayocheza asubuhi, mchana, jioni?
Sema Mzaramo usiongee sana.
Mayele anacheza asubuhi, mchana, jioni, anakesha mpaka asubuhi. Lakini Kagere anaingia magharibi, bado dakika 10, 6 mpira uishe, anatumbukiza. Sasa kwa nini asiimbwe Kagere, anaimbwa yule? We uoni hapo kama kuna ubadhirifu? Mjipange nyinyi. Nyie mjue mnawatangaza sana wakati kiwango hakina, hamna.
Lakini mpira si unaonekana. Lakini mpira unaonekana bwana Mzaramo.
Uko wapi? Mpira uko wapi?
Wanapiga
Wamecheza na Kagera ball position, Kagera ana 60, yeye ana 40. Alafu wamejipanga wao, tumepiga pasi, tumepiga pasi. Bwana, mpira unajulikana. Mpira cheza wewe una asilimia 75, mwenzako ana 25. Hapo hata sisi tutasema Utopolo kweli anapiga mpira.
Lakini unajua Barcelona ya Bongo?
Barcelona ya Bongo inajulikana ni Simba. Hakuna mara, na sasa hivi tushawaleta wale wenye Barcelona yao.
Ya
Sasa hivi tushawaleta wenye Barcelona wao.
shooting ya unawazungumzia.
Hamna kitu mule. Si yule hajawahi, si unajuaga kila siku tukiingia tunampiga 7. Amekosekana 4. Yaani ndio yule. Kwa hiyo yule si hatusumbui.
Sema hii safari ya Mwanza imewa surprise sana.
Hii ya Mwanza? Wao waweke, hata waweke kwenye vichuguu. Huko wapi Morogoro huko kwenye nani milima ya Kolero na atafungwa. Umeona, aweke kokote. Ujue Simba hii imeanzia michokolani huko. Hatujaanza kwenye kapeti kama wenzetu. Wenzetu ujue wamecheza sana kwenye kapeti, alafu sisi tumeanza michokolani. Umeona? Kwa hiyo sio michokolani hapa tusumbui. Baadaye wakati masika ishakuja, alafu jamaa zetu wako michokolani, utaona wataanza ile oh, TFF mbovu, sijui nini mbovu. Hicho ndio tunachokihofia.
Sio nyinyi. Sio nyinyi.
Sisi si tumeanza michokolani, tunamalizia kwenye kapeti.
Watu wanasema, anasema Simba hii ya kulilia sare.
Ipi sare? Sare tumetoa 2. Kwa hiyo hazitusumbui zile 2. Mwaka jana kama unakumbuka, hawa ndugu zetu walikuwa wanacheza mpira, wanasema unbeaten, unbeaten. Kweli mzunguko wa kwanza hawajafungwa. Ule mshiko ulivyoanza kuisha wa GSM, fuba limekata. Mzunguko wa pili wakaanza kuanguka kama kutila mnazi, kama anavyoangukaga Arsenal vile. Arsenal unajuaga anakuaga mkali, alafu baadaye mang'anyo, watu wanammang'anyua. Ndo alikuwa hivyo. Kwa hiyo sio wala hatuna shida. Hii ya mwanzo mwanzo wao kuongoza ni kitu cha kawaida. Lakini baada ya mechi 15, sisi tuna 15, yeye ana 15, tutajua nani jogoo na nani mtetea.
Ukiangalia Yanga inaumisi ubingwa kiasi gani?
Waliumisi hata mwaka juzi. Mwaka jana waliumisi. Ndio maana leo anadiriki kusema Aisha Manula sio kipa, lakini kila ikifikia kwenye tunzo anachukua back to back. Sijui umeelewa hapo?
Ha?
Wanakaa wanasema bwana Aisha Manula sio kipa wa kawaida nini, lakini ikifikia kwenye tunzo anachukua back to back.
Umemwona yule Diarra ana side mirror za kudakia mpira?
Said Mira masikio popo. Si umeona juzi amefungwa goli la kijinga, Aishi Manula hakufungwa. Aishi Manula hakufungwa na tunaendelea. Yule masikio popo bwana. Misikio walu ile imetanua, yeye yule nani Kisheta anajua ile Said Mira. Aendelee kusema Said Mira, lakini waelevu na watu wa house yetu tunajua kwamba ile kaziba tu, lakini ile tunaelewa masikio walu.
Masikio ndo nini hiyo? Kizaramo?
Hiyo kawaida, sio Kizalamu. Si masikio yametanuka hivi. Masikio wanipashe. Asante sana. Mimi nimeoa bwana.
Ha?
Ni baba mwenye watoto watatu.
Acha bana.
Wewe.
Mzaramo na watoto watatu?
Watatu, baba moja mama moja. Huyo huyo nimeoa mimi.
Acha masiara Mzaramo, acha masiara.
Wewe waambie tu wanaonyapia nyapia waache hiyo tabia. Mimi na mke wangu safi kabisa.